Eske mololo eza mololo mololo. Ay, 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 ay. Hallelujah.
Wako. Ni wana wako ambao Bwana ni wewe mfalme wa mbinguni uliwapenda na upendo mwingi sana, ukatoa mwana wako wa pekee kwa ajili ya maisha yao. Na kwa ajili ya hiyo ishara ya upendo ulionyeshana kwao, wamekupenda na kuja katika madhabahu yako na sadaka. Wamekutolea sababu uliwaonyesha njia ya kutoa Bwana. Na ili mfalme wa rehema, tizama kila mmoja ameleta sadaka yake, wengine fungu zao za kumi katika madhabahu yako. Ninaitakasa dadii na ninaibariki. Ninaomba baraka zako zikaandamane na maisha yao, zikaandamane na kazi zao, zikaandamane na kila hitaji ya moyo wa kila mmoja ambao umekuja nayo katika madhabahu, sababu najua kila mmoja alikuwa na ombi katika moyo wake. Utaifulfill, utaitimiza, sababu wewe ni Mungu ufuatilia neno lako na kulitimiza. You are a covenant keeping God. You are a covenant keeping God. Wakati unasema mnijaribu katika hii hali, muone sitawafungulia milango na madirisha ya mbinguni niwamwagie baraka mpaka mkose pa kuweka. Wewe unahakikisha unatimiza. Timiza hiyo neno lako juu ya maisha ya watu wako na utukufu ukurudie. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuwabariki. Amen, amen, amen. God bless you. Finishing well. Nimesemaje? Hiyo ndio nini? Aha. Kumaliza? Kumalizia vizuri. Finishing. Si finish, finishing. Finish ndio kumaliza. Finishing ndio kumalizia. Bwana Yesu asifiwe. So, mchana huu wa leo nataka tujiangalie sisi maisha yetu, mimi na wewe, ni nini inamaanisha na kumalizia vizuri kama Wakristo. Haleluya. Hiyo ni jambo ambalo imeshinda watu wengi sana, lakini sisi haiwezi ikatushinda. Bwana Yesu asifiwe. Because yule ako ndani yetu ni Mungu ambao hutuwezesha. Haleluya. So nataka tuende katika kitabu cha Hebrews. Hebrews chapter 12 verse 1. Hebrews chapter 12 verse 1. Let us run with endurance the race that is set before us. Hallelujah. Let us run with endurance the race that is set before us. Hallelujah. So, point moja ya kwanza ni finishing well requires a clear understanding of your call. Amen. All of your race. Finishing well requires a clear understanding of your race. Ama kumalizia vizuri inatakanga ukiwa umeelewa vizuri mwito wako, ama kile unakimbizana nacho, ama kile unataka kutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama wewe katika ofisi ya Mungu ni Pastor Gideon. Haleluya. Sasa pastor anakimbizana na call yake kulingana na vile Mungu amemuita. Bwana Yesu asifiwe. So kitu ya kwanza, kumaliza vizuri kuna require wewe unaelewa race yako ni gani. Bwana Yesu asifiwe. Ama una race aje? Paulo alisema sifanyi nini? Sirushi mangumi nini? Kwa hewa kama mtu ajielewi. Amen. Ovyo ovyo. Yaani arushi ngumi nini? Ovyo ovyo. Mbali anarusha akifanya nini? Akilenga. Are we together? Yeah. Hebu ngoja mwenzako. Mwambie, muulize Paulo alisema aje. Amen. So kama Wakristo, Mungu yes ako interested na vile tulianza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulianza tukapokea wokovu, Mungu alipendezwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anapendezwa.
Mwokozi wa maisha yako. Malaika wakashangilia, mbingu zikashangilia, Mungu akakuita mwana. Haleluya! Lakini kuna kitu Mungu hapa anatamani zaidi kando na kuokoka, anatamani, anataka ajue huyu mwana wangu atamalizaje. Mwisho, kuna msemo wa Kiswahili unasema mwisho wa jambo ni bora kuliko mwanzo. Haleluya! So God is interested sana na mwisho wa wokovu. Na maandiko inasema atakaye vumilia mpaka mwisho, huyo ndio atafanya nini? Huyo ndio ataokoka. So hii jambo Mungu anampendeza sana, inampendeza sana. So hapa Paul alikuwa anafunza watu akiwaambia, let us run with endurance the race that is set before us. Hallelujah. So kuna hii jambo ambao ni ya kuendure. Kuna wakati tunaokoka before ina depend hapa katikati utabehave aje ndio umalizie vizuri. Are we together? Hapa katikati, kando ya kuokoka, kando ya kupokea Yesu kama Bwana Mwokozi, kando ya kushuhudia, kuna jambo hapa katikati kama wateule tunapatanga. Kuna challenges huwa tunapata. Kuna kushushwa moyo ambao tunapatanga kushushwa. Haleluya. Lakini Mungu kile anataka ni yule anayevumilia mpaka mwisho. Maandiko inasema atapewa nini? Taji. Kumbe kuna kukosa kufika mwisho kama hauvumilii. Kumbe kuna kukosa kupatiwa taji kama hauvumilii. Bwana Yesu asifiwe. So kile Mungu anahitaji sana ni kuona mwisho wa wokovu wako. Utamaliziaje? Kuna wimbo si kama hakuna kitu kibaya kama mteule hapa chini ya jua ana akili nimeokoka. Haleluya. Lakini wakati tutaenda huko juu ni lazima. Mwambie ni lazima hata kama si sahi. Hata kama ni kama tukiwa na miaka mingi. Amen. Akose kuona mbingu. Amen. Sababu ya nini? Sababu hakuvumilia ile mambo ambayo ilikuwa hapa katikati. Bwana Yesu asifiwe. So finishing well requires a clear understanding of your race. Sijui wewe race yako ni gani? Wakati ambao uko hapa chini ya jua, ambao unamtumikia Mungu, sijui unakimbia race gani? Leo ni mafunzo, na hiyo ndio Mungu amependa tuipokee leo. Sijui unakimbia race gani? Na kando na race, sijui hiyo race unaikimbia aje? Wengine wetu tunashindiliwa katikati ya kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu kile anahitaji, hata wale watu wakimbizi hawa hapa, wale wanapenda kukimbia mkono juu. Watu wengi hawapendi kukimbia. Haleluya. Matron peke yake. Haleluya. So wakati wakimbizi wanakimbia wakiwa kwa on your marks, get set go. Amina. Watu wote ushangilia. Si ni kweli? Watu wote hufanya nini? Ushangilia. Lakini kuna mahali inafikanga, huwa inafika. Wengine unapata wamepause, wengine wame lose hope, wengine sasa wanaanza kutaja mtu mmoja. Yule ako wapi? Mbele. Haleluya. Kama alikuwa Mase, wanaanza kusema Mase, Mase. Unasikia nini? Mnaitanga aje hii? Yes. Atikani? Yes. Stadium. Imeanza ni Mase, Mase, Mase. Sasa sauti inasikika ya nani? Kwa nini? Sababu anaendelea kumaliza. Anakuja kufanya nini? Kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zile sauti zingine zilikuwa hapa mwanzo haziko sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo ni kama mbingu. Wakati mteule ama mtoto wa Na anaacha wokovu ama anarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Because tuliambiwa mapema sana na tukaambiwa hata kwa maandiko, mateso ya wenye haki ni nini? Ni mengi. Sometimes as believers, wakati unapitia challenge hapa chini ya jua, unaanza kulaumu Mungu, unaanza kuona it's like God hayuko pamoja nami. Lakini Mungu ako pamoja nawe, anakuangalia ukimbie kwa ile race yako, kwa ile line yako. Si line zinakuanga 1 2 3 4. So unafaa kukimbia na ile ya. Kama wewe ni nabii, kimbia na line ya nabii. Kama wewe ni wa kuhakikisha madhabahu iko sawa, kimbia. Kama wewe ni intercessor, kimbia. Kama wewe ni matron, kimbia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati unakimbia na line yako, si unatoka namba 5 unaenda namba 2, utadisqualify. Haleluya. Katikati utafanya nini? Inaitangwa yellow card ama ni red card? Mimi si mzuri sana huko. Haleluya. Utafanya nini? Utadisqualify. So Mungu anahitaji yule mtu ambaye anaelewa call yake na anakimbizana na call yake. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuchoka, bila kuzimia. Hata hard times ikikuja, huyu mtu haoni kushindwa. Are we together? Yes. Nini? Kesha tulikuwa tunasoma about spiritual growth, about what we require ndio to grow. Bwana Yesu asifiwe. So tukasoma hii maandiko ya Beatitudes, Matthew chapter 5 verse 6. Inasema amebarikiwa ambaye ako na nini? Njaa na kiu. So hicho kiu na njaa ndio kiko kumekosa Wakristo wengi. Unapata mtu ana kiu ya ile call yake. Mtu ana kiu, anajua mimi ni praise and worship, but ako tu. Haleluya. Unapata mtu yani lazima atafutwe, uko wapi? Utaenda kwaya. Uko wapi? Utaenda fellowship. Uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nao kile Mungu anatafuta ni hiyo kiu. Kwanza anatakanga uwe na njaa. Vile mwili hauwezi kaa bila kukula. Mungu anataka nasi huyo mtu wa ndani akae na njaa. Hiyo njaa ndio inakurudishanga haraka kwa Bwana. Hiyo njaa ndio inakukumbushanga, Mungu ameniasai nifanye kazi hii. Mungu ananihitaji nikiwa hapa, sababu uko na hiyo njaa na kiu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio ukimbie race yako, umalizie vizuri, upate crown. Lazima utembee kwa race yako vizuri na uwe na njaa, si kutosheka. Na nikasema kama hii mwili ingekosa kukula, hata najua kuna wengine wameanza kusikia njaa na walikunywa chai. Amen. Huyo ni mwili. Sasa niambie, ya kwa mtu wa rohoni anakuanga aje? Amen. So kila mtu anafaa kufanya nini? Wengine they get discouraged, wanashushika moyo. Amen. Kuna watu wanashushikanga moyo sana, sababu labda ameona kuna mtu anakimbia race yake na labda huyu ameachieve goal zake. By the way, niwaambie Mungu abarikingi watu wote at the same time. Amen. Kila mtu ako na wakati wake wa kubarikiwa. Wakati wangu wa kubarikiwa sio wa Pastor Justus. Wakati wa Apostle kubarikiwa sio wangu. Amen. Kila mtu ako na nini? Na wakati wake wa kubarikiwa. Lakini at times tunavunjikanga moyo sana. Labda unaweza ona mmekuwa safari hii ya wokovu pamoja na mtu fulani na yeye ameinuliwa kiwango. Roho ya discouragement inafanya nini? Inakupata. Sasa ikikupata hautaweza kuachieve, hautaweza kumaliza race yako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni kama saa hii kuna watu walifanya degree wakapata kazi, na kuna watu wamefanya degree na bado hawajafanya nini?
Hawajafanya kupata kazi. Haijamaanisha wamesahaulika. Wakati wao ndio haujafanya nini? Haujafika. Hapa kuna manabii wanaongea sauti ya Mungu na kuna manabii wengine bado wako training. Amen. So kama wakati wako wa kufunguliwa katika mambo ya unabii haujakuja, usisikie vibaya juu ya huyu mwingine. Wewe endelea na kukimbia race ya nani? Yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni praise and worshiper, ukishika mic uimbe, mbingu zishuke, wakati wako umefika. Hiyo neema umeachiliwa. Haleluya. So mwingine hapa usianze kusikia vibaya. Juu mwingine akisikia, sasa hapo tunaangukanga mtihani. Amen. Juu huyu akishika mic, kwanza waimbaji wanakuanga na hiyo roho sana. Lakini si wa hapa, si ndio? Ama ni wa hapa? Haleluya. Wa hapa sidhani. Sababu wamefunzwa. Si ni kweli? Kuna roho ya wivu. Na wivu unajua ni roho ya kuua. Bwana Yesu asifiwe. Mnaendanga mkiua huyo mtu pole pole, pole pole, pole pole. Juu mnaona ameimba vizuri, juu mnaona juu mbingu akishika mic mambo, hey, haleluya, kuna penya. Wengine wanaanza kusikia vibaya. Shida ya waimbaji wengi iko hivyo. Na so ni ngumu sana hata Mungu wewe akuinue aufikie juu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu utakaa hiyo hali sababu wewe umeanza kuua race ya huyu mwingine. Umeanza kuua huyu amefikia yes. Lakini bado wewe badala uanze uendelee kukimbizana na hiyo yako, uambie Mungu, give me the grace. Nipe neema niimbe zaidi. Nikuimbie, nikishika mic mbingu inashuka. Sasa una divert mawazo. Amen. Ni ngumu ufikie. Lakini ukikimbia na hiyo race, hiyo race. Are we together? Na hiyo ndio inakilingi hata praise and worshipers doctor. Amen. Ama mnaona mwingine akiimba vizuri mnakosa kumback up. Haleluya. Kwani mnatarajia mfike mahali? Wakati Mama John, mnajua nguvu zikishuka za mwimbaji anafunganga na anaimba hata ajui anaimba nini, lakini nguvu ziko na mumumbaka. Unadhani sasa wewe utafikia hapo? Waimbaji ni wengi hapa. Masi akishika, akipenya mpaka hapo. Sasa kufikia mwisho na ile call Mungu alikuitia ni ngumu. Let us be sincere. Because umeua wito wa huyo mwingine. Wakati nabii anasimama anatoa unabii vile Mungu amesema. Amina. Sasa unaanza kuingia kwa laini si yako na akakusema hata unajua vile alisema hivi lakini si hapa. Watu wajazwe na nguvu mpya. Si umesikia venye saa hii ni doctor alikuwa anaimbisha. Nguvu zimetembea. Unaambia God, unaona vile doctor alishika mic. Hey, naomba hiyo neema na yeye muinue. Amen. Usiombe kwanza, muombe kwanza. Haleluya. Ambia God muinue kwanza. Na mimi unipe hiyo neema. Haleluya. So ndio Mungu akuinue. Kimbia kwa ile laini yako. Napenda wengine wakiinuliwa na Bwana. Are we together? Yes. Sijui nikiongea hivyo kama unajua race yako ni gani. Wewe unajua mwito wako ni mgani? Wengine kwa race ya wokovu. Ati juu nani alifanya kitu. Unasema kama utangione wewe tu. Wekale. Bwana Yesu asifiwe. Ati juu mwingine alifanya kitu. Unasema kama kwangu ni ule wa nani? Mimi siko. Hata hiyo kanisa siendi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuokoa na kusudi. Haleluya. Wewe kimbia ile safari yako peke yako. Haleluya. Kimbia njia yako peke yako. Kimbia. Kama yeye aligongwa na kaanguka, achana na yeye. Sababu Ya uchungu ya machozi, lakini sababu you want to finish the race, unavumilia, unaambia God, give me the grace to finish well. Haijalishi ni nini, haijalishi, nitakimbia, nitakimbia, nitakimbia kwa laini yangu, sitachoka, sitakosa hata kuhubiria wapendwa, sitachoka kwenda kesha, sitachoka kuambia unataka aje. Hiyo ndio tutalipiwa. Kuna wimbo unaimba unasema, tutakapofika mji ule, mji wa tutasura na kuzungumza na nosoro. Haleluya, haleluya, na washindi kukanyaga nchi, tabu tabu zote watazisahau pale wakiingia mbinguni, wataonana na Yesu atawafuta machozi kwa furaha. Sasa wewe kweli utafutwa machozi mangani? Wakati kamachozi kashida kalikukucha kidogo, badala ya kuvumilia ulie na useme mimi nitasonga, hakuna machozi, unarudi tu nyuma, unasema ah, hiyo nayo siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Utafutwa machozi gani? Ulivumilia nini? Ulivumilia nini katika safari ya imani? Ulivumilia nini? Bwana Yesu asifiwe. Sometimes I get encouraged wakati ninaangalia vitu zingine ambazo our late bishop alikuwa anafanya, na inanipa matumaini kana kwamba hapa hatukai. Amen. Tusidanganyane, hapa hatufanyi nini? Hatukai. So yeye hapo kuvumilia kwingi alivumilia because I was with him and I saw. Alivumilia mingi. Yeye alipata wakati wa kufutwa nini? Machozi. Sababu hakuinua mikono aseme hata kama njoo unapitia hii, mimi hii kazi ya Mungu she, njoo unapitia hii, mimi sitaki, mimi njoo unapitia hii. Hapana. Same to you, same to me. Katika hii race kutakuwa na machozi, utapanguzwa kweli. Ama utaambiwa, utasemekana hawa ni wale walipewa nini na talanta na hawakuenda kufanyisha kazi. Amen. Kataa discouragement. Kataa roho ya kudiscouragewa. Bwana Yesu asifiwe. Kimbia laini yako, umalize mwendo salama. Bwana Yesu asifiwe. Kimbia. Na utalipwa peke yako. Kuna wimbo wa Pastor Justus anapenda kuimba. Sijui kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu hata habari zake mwenyewe. Siku hiyo inakuja. Laiti tungejua vile tutakuwa tunaangaliwa. Maandiko inasema na mtu atabarikiwa zile steps ambao una count ukifanyia Mungu kazi ama ukienda katika kazi ya Mungu utalipwa. Bwana Yesu asifiwe. So unafanya nini? Unakataa spirit ya discouragement. Juu hii safari lazima tunapatana na mambo. Haleluya. Si wewe unajua kile umepatana nacho katika safari. Amen. Lakini huku simamia hapo. Amen. Ambia mwenzako aim kumaliza. Hakikisha umemwambia aim kumaliza. Hujamwambia vizuri. Amen. Point 2. Point ya pili. Finishing well means letting go what slows you down. Ukisikia kizungu yangu iko sawa, tengeneza yako. Hallelujah. Hiyo ni point 2. Finishing well means letting go of what slows you down. Are we together?
Let us throw off everything that hinders us from doing what God requires from us. Bwana Yesu asifiwe. Let us put off. Kama ni dhambi inaweza kukufanya usimalize race yako vizuri, iache mbali. Kama ni tamaa, kataa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna vitu ambazo zinaweza kukuzuia usimalize vizuri. Kuna vitu zinakuja katika maisha na usipokuwa sensitive in spirit, zinaweza kukufanya usimalize nini vizuri. So kama Mkristo ambaye unataka kumaliza vizuri, hizo vitu unaziweka kando, hata kama ni marafiki. Kuna wimbo Masi aliimba Sunday, ilikuwa unasema aje? Wewe enda niachie nani? Yesu. Haleluya. Niachie Yesu. Kama yule ako karibu na wewe anakuonyesha njia mbaya, ukimwambia unajua mzee wangu, na by the way wa mama, msiambiange wa mama wengine shida ya wazee wenu. Hiyo ni jambo moja ya weakness. Amen. Anakuambia kuja nikuonyeshe mahali, ama lete shati yake. Amen. Ama huyo nitakuonyesha ndawa yake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote ambaye akwambii kama adui ameingililia hiyo pande, tusimame kwa maombi. Let us pray for him. Mtu mwenye akwambii hivyo, let her go. Hallelujah. Juu atafanya usimalize vizuri. Atafanya usimalize vizuri. So ukiona mtu ambaye anakuelekeza ama mtu ambaye anapenda kuongea mambo ya watu sana. Amen. Kuna watu anapenda kwanza siku ikisha kama haja kuambia kitu ya mtu na si nzuri, ni mbaya. Na kuna wengine wanakujanga ni kama wanakuambia vizuri. Sasa si kwa ubaya, lakini unajua. Vile Mama John unamuonanga akiwa na matron hawatumiangi this. Haleluya. Na si kwa ubaya, mimi sikuambii kwa ubaya, ni kwa upole, kwa uzuri. Ukisikia sasa umeanziwa hapo, put them off. Huyo hao watu kama hao watafanya usimalize vizuri. Are we together? Watafanya tusifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Wale unatembea na wao waangalie. Kuna msemo unasema na Kiswahili, na Kizungu. Show me your friends, I tell you the kind of person you are. Hallelujah. Sasa mimi ukinipata nikitembea na Hallelujah. Nikitembea na watu ambao, yani si kutembea, kuna ile kufikia mtu unaweza kumfikia hata akiwa aje umhubirie, but asiwe rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Juu hiyo roho itasambazwa. Kama wewe ni mdhaifu, utasambazwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. So nilikuwa nasema hivi, katika hii race tembea na wale watu ambao wanaweza kukusaidia kumaliza vizuri. Wewe uko na wangapi wanaweza kukusaidia kumaliza vizuri? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaweza kukusaidia kumaliza vizuri, lakini wale hawawezi kukusaidia kumaliza vizuri, put them off. Usiwachukie. Amen. Usiwachukie, lakini wasalimie, but unapata hakuna nini? Hakuna uhusiano. Amen. Amen. Hapa kuna point nimeandika, there are things that are not sin, but they are heavy distractions. Amen. Ama unnecessary burdens. Hizo ni vitu zingine ambazo yes, si dhambi, lakini vile unazichukua zinaweza fanya usimalize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unajibebesha vitu zenye hazina mbele wala Fanya usimalize vizuri. Amen. Unajibebesha mambo unnecessary. Kwa moyo pia umefunga watu. Amen. Na hii, unajua hii roho ya forgiveness inakuanga ngumu sana. Ndio ujue uone mtu amesamea mwingine, njoo huyo ameokoka. Amen. Njoo mtu ambaye hajui kubeba, hata kama atakaa siku mbili tatu, anasikia roho wa Mungu anamwambia ah. Njoo huyo mtu ako na roho wa Mungu. Anatafuta huyo mtu. Haijalishi ataonekana akiwa mjinga, but amefanya hivyo kwa ajili ya Bwana. So let go unnecessary burdens. Unajibebesha vitu ambazo hazikufikishi mahali. Hizo zitakuwa na zinakurudisha tu. Zinakurudisha. Amen. Zinakurudisha nyuma. Badala umalize uwe na uko. Uwe uko karibu kufika Cabanas. We bado uko hapa pipeline. Ukijaribu kufika pipeline uvuke, unarudishwa tena nyuma na burdens hazina maana. Haleluya. Unarudishwa nini? So vitu kama hizo unajua kama hizi ndio burdens off. Na unazitoa kwa moyo wako. Ndio Mungu anakusaidia kumaliza nini? Race vizuri. Gonga mwenzako, muulize kwani umesikia njaa? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini hiyo umebeba ambayo inakudrain pole pole? Ambayo inakudrain tu pole pole, unarudi nyuma pole pole, badala ya ukimbie uwe karibu kumalizia race, inakurudisha tu, inakuweaken tu, inakuweaken tu. Ni nini hiyo? Because ndio uone mtu amekuwa mtu wa kawaida, kuna jambo ambayo ilikuwa imeanza moyoni mwake. Inaanza kumdrain kama imdrain. Inamuibia imani, inamuibia roho ya maombi, inamuibia nini? Roho wa Mungu anakuanga ameenda kitambo. Haleluya. Inamuiba pole pole, inamdrain pole pole. Anaanza kuitisha excuse ya praise and worship. Anaanza kuingiana na vikundi zingine. Anadrainiwa tu pole pole, pole pole. What is that? Ujue basi hiyo inakudrain pole pole ndio itafanya usimalize vizuri. Amen. Na jambo ambayo haiko katika mapenzi ya Mungu, ujue ni ya kukudrain. Kama iko katika mapenzi ya Mungu, ujue ni ya kunini? Kukumaliza pole pole, pole pole. Ushawahi ona mtu anataka kukua rafiki na msichana anapenda, lakini anaye huyu simuoi, lakini nitamuonyesha. Anapelekwa out. Ananunuliwa ile simu ya iPhone ama ile siku hizi ni hiyo ana nini? Lakini huyu mtu anajua vizuri huyu msichana namdanganya. Simuoi, siesi, nataka kumharibu. But hakuna kitu hata kufaa, hata kufanyia. Hata date utapelekwa zile nini ziko huko. Si mnajua zile hoteli kubwa ziko huko mbali. Anaanza kupost. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Na shida ni mbabas. Amen. Sasa nimemfananisha huyo na adui. Adui ana training mtu hivyo. Anakupamba, anakupamba. Ni kama mchawi. Una siri ya mchawi moja ni wazuri. Mchawi hakuna kitu hawezi akakupea. Hakuna maneno mazuri hawezi akakuambia. Hata ukitaka nini, atahakikisha ametafuta. Hiyo ni pointi moja ya wachawi. Lakini ni nini ya kukusongesha wapi? Karibu, karibu. Kama huko kwetu kuna mmoja akikuona we, hey, hakuna hata kataenda apike chai ya kuletea. Amen.
Mtatembea pamoja. Utasikia roho akikataa. Haleluya. Wakati anakukaribisha utasikia roho wa Mungu anakuambia no, this is not genuine love. Genuine love. Bwana Yesu asifiwe. So naye shetani anafanyanga hivyo. Wakati anataka kumaliza wapendwa wasimalize vizuri. Waachwe na neno ya nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hey, hata wengine waliacha kushuhudia. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na kama kuna kitu hafai kukosa kusema ni nimeokoka. Wengine wameachwa na Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema walimshinda shetani kwa nini? Kwa ushuhuda ya vinywa vyao. So wakati unakutana na dada yako, hata wacha amen. Msalimie Bwana Yesu asifiwe, amen. Mwambie nimeokoka. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya. So wakati unashuhudia hivi, kama kuna two demons tulikuwa tunataka kutuataki, tunakimbia. Sababu tunaogopa hiyo jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So wakati unaanza kudrainiwa pole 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 pole, ana hii roho inatakanga usimalize vizuri, but not from after this. Hallelujah. Not after this. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumalizie vizuri. Tulianza na Bwana na tutamaliza na Bwana. Hallelujah. Hii December sijui umepewa date gani? Masi, umepewa date pande gani? Kate. Sale. Kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Ujue zingine ni za kukudre. Wanakimbizana na hiyo kitu kizuri kiko ndani yako. Na ukikuwa mkebe wanakurusha. Haleluya. Kama wasichana wa siku hizi wetu. Chaleni, wa baba simwachane na wao. Nisiwahi ona mtoto wa madhabahu haya ako na mbaba. Haleluya. Ako na mtu ako na familia na watoto, ni vibaya sana. Sababu wakati huyo mama analia, watoto wamekosa, hiyo laana inakujanga kwako. Bwana Yesu asifiwe. So ni ombi kwa watoto wangu wa rohoni, tafadhali, hata wote wa mwilini na waambianga hivi. Kuitanishwa na baba wa mwenyewe. Yaani uchukue Pastor Justus. Patricia Ali. Bwana Yesu asifiwe. Patricia akipiga magoti utapenda. Na unaanza kumaliza 40 years haujaolewa, unaanza kuuliza Mungu, why me? Why me? Why this? Kumbe huyo mtu alisema hata hutawahi kuwa na kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si watoto wa hii madhabahu. Kitu kingine ya pili, watoto wa hii madhabahu mjifunze kuvaa vizuri. Are we together? Mjifunze kuvaa nini? Vizuri. Upate mpate mko na tofauti na wale wako huko. Amen. Usivae kanyasa kamefika hapa. Na to make the matter worse, mko TikTok. Msione sionangi. Na mnaweka video nini hapa? Bwana Yesu asifiwe. So hata huko, si kanisani peke yake, hata huko nje vaeni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Vile unajiheshimu naye Mungu anakuleteanga kitu kimejiheshimu. Haleluya. Lakini ukiwa nini, takuletea tu kitu kiko hapa tu cha kuharibu ta. So nikisema hivi nilikuwa nasema chochote ambacho kinaweza drain energy yako ya wokovu, energy yako ya maombi, energy yako ya utakatifu, energy yako ya kumtumikia Bwana, kiondoke kwa maisha yako. Kikatae kabisa. Are we together? Hallelujah. Naona ni mingi lakini si ni kama sitamaliza. Don't tolerate vitu kama hizo. Hallelujah. Finishing well demands endurance. Kumaliza vizuri kunahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kumaliza vizuri, kuwa mtu wa kuvumilia. Kuwa mtu wa kupersist. Persistence Hallelujah. Kama ni maombi, ukisikia you are dry. Sometimes as Christian unaweza kuwa dry. Unasikia hutaki kuomba, hutaki kufunga, hutaki hata nini, lakini usikae vile hiyo roho inakwambia. Persist. Persist. Tafuta, yani tafuta vile unaweza. Mimi nasemanga nikisikia hivyo nakimbianga fasting. Si lazima niende pale, lakini naweza jipea fasting, ni revive my spirit. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wakati ambao uko dry na adui hapo ndio anakushikia. Anajuanga huyu mtu ameacha maombi, maombi ndio nguvu zake. Huyu mtu ameacha imani, imani ndio inafanyanga nisimkaribie, lakini saa hii ni mdhaifu, naweza kumfikia. Lakini wakati unasikia uko dry katika maombi, katika jambo lolote, we sema nitajipea fasting. Amen. Na ukijipea fasting utasikia spirit yako imereviviwa, roho ya maombi imerudi. Haleluya. Roho wa Mungu anaanza kukutia nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. So katika hii safari kuna saa zingine unasikianga ni kama unashindwa, but usikubaliane na hii ya roho. Ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana. Paulo ndiye alisema ibeti piga vita. Hebu imbeni hiyo wimbo. Nimevipiga vita. Mwendo, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Hiyo verse iko 2 Timothy chapter 4 verse 7 ama 17. Bwana Yesu asifiwe. Inasema 2 Timothy chapter 4 verse 7 I think. Inasema Paulo ndiye alisema na inapenda kuandikwa kwa watu wakienda. Haleluya. Inaandikwa sana kwa hizo watu wakifanya nini? Wakiwa wamepumzika. Haleluya. Lakini hapa Paul kuna jambo alikuwa anajaribu kuongelesha. Amen. Alikuwa anaonyesha watu kina Timothy, kina wale alikuwa anafunza, alikuwa anawaonyesha nini yake vile yeye mwenyewe amejua. Because hata ukisoma story ya Paulo amepitia mambo mengi. Hata kuna mahali alisema Roho wa Mungu anamshuhudia mahali anaenda kwa ajili ya kupeleka injili, kuna viboko 40 kasoro moja zinamngojea. Lakini hiyo haikufanya Paulo asipeleke injili. Bwana Yesu asifiwe. So alipasifia, alivumilia, aliendelea na safari. Bwana Yesu asifiwe. Na akachunga sana imani. Ambia mwenzako, chunga imani. Linda imani. Bwana Yesu asifiwe. Afanye nini? I have kept the faith. Amesema I have fought the fight. I have yes, I have fought, I have finished, and I have kept the faith. Hallelujah. Sijui kama wewe ume keep the faith. Huu wakati adui anatafuta Wakristo bure tu. Huu wakati adui anaiba roho ya maombi kwa wateule. Huu wakati adui anaambia mtu umechoka, usiombe. Huu wakati mtu akiamka hivyo hata hana shughuli za kupiga magoti. Yaani adui ameachilia karoho fulani. Amen. Huu wakati adui ameiba pesa ndio aone wenye yake watakimbia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Amefunga tujie cha pesa ndio aone wenye yake watafanya nini? Wataenda wapi? Lakini mwenye haki atafanya nini? Ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. So, are you keeping your faith? Are you keeping your faith? Mungu anataka ukeep your faith. Amen. Ukimbie mwendo vizuri. Ukimbie race yako. Umtumikie Bwana pasipo kuchoka. Do what is required kwako kuu. Usisikize sababu kuna discouragement katika njia.
Amen. Lakini keep faith, maliza mwendo salama na utaona baraka za Bwana. Haleluya. Siku moja mwendo wako utaisha. Amen. Na utatestify kama Paul. Na kila mtu anakuanga na race. Saa hii Archbishop kufika hapo, Archbishop Harrison kufika hapo, kuna safari ametembea, si ni kweli? Si kuna vita amepigana, senye mimi sijapigana. Haleluya. So na bado hajapigana, anaendelea, anaendelea. So na wewe ndio Mungu akufikishe mahali uwe kile kitu anahitaji kuwe, kuna vita utapigana. Haleluya. Kuna mwendo hapo katikati unafaa kufanya nini? Haleluya. Na keep the faith. Usikubali imani yako ichezewe. Haleluya. Na siku moja utasimama useme na kweli kama Paulo, mwendo nimeumaliza, vita nimepigana, na imani nimelinda. Si eti ukikufa, hapa tu chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mtu aonekana ameinuka, sababu lazima awe amepitia mambo. Na wewe kuna wakati utatestify, I've seen God because I have fought the fight na nimeshinda na nime keep the faith. Haleluya. Tusimame kwa miguu zetu. Amen. Ninakupa dakika moja. Wale ambao wako na watoto wanaombewa wakikuja mbele, ongee na Mungu, mwambie mahali imani yangu ilikuwa imeshushika, nirejeshe. Hata wakati unasikia ni kama unataka kuquit, amen, pigana. Sometimes unasikianga ni kama umequit, but don't fight. Hallelujah. When you feel like quitting, fight. Are we together? Enda mbele za Bwana, mwambie nipee neema. Unasimama wakati unasikia umechoka. Nipe neema ya kusimama hata nikisikia kuchoka. Nipe neema ya kusimama. Hata unipe neema ya kuomba hata wakati nasikia sisikii kuomba. Nipe neema. Nipe kukuamini hata hali zikiwa namna gani. Baba mwenye uwezo wote, nalibariki jina lako na kuliheshimu. Asante kwa ajili ya neno lako mchana wa leo. Unatupenda na ndio sababu umetumana kwetu. Tukuka, heshimika, sababu hatutashindwa katika safari. Naombea wana wako neema ya kuendelea na safari. Nawaombea neema ya kutochoka. Wakati wanasikia ni kama wanachoka, watie nguvu mpya. Wakati wanasikia wamekauka katika rohoni, na waombea neema ya maombi. Wakati wanasikia ni kama wanataka kuinua mikono, Jehova, wacha ukawashindanie na kuwatia nguvu mpya. Hiyo neema ikatulie kila mtoto wa madhabahu haya. Kwa utukufu wa jina lako tumeomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi.